Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Lakal hamdu ya rabbi hatta tarda, wa lakal hamdu idha radit, wa lakal hamdu ba'da ridha. Tuko katika shahru Ramadhan, na katika mwezi wa Ramadhani, hebu tuangalie hivi kwa kupapasa papasa na kuangalia angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusia nini katika haswa katika shahru Ramadhani mubarak, hasa special hiyo katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kitu hiko kikawa kina faida kubwa sana. Katuhusia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fi nahari Ramadhani, katika mtana wa Ramadhani na usiku wake. Na ni raha kubwa ndugu yangu, chukua hapa na hapa na hapa kidogo, hapa na hapa, katika wasia wa Mtume, ambao kwamba ukishika wasia wa Mtume ndio mshashika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Henda jamanini zikatusaidia. Na ulamai watuambia hilo alotuhusia Mtume kuna ujira mkubwa, kuna na thawabu kubwa ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, lakini kwa mwenye kushikamana nazo au mwenye kushikamana na hii wasia au huu wasia ambao kama mimi nilikwambia. Haya, nafikiri inua mashikio yako, na mimi ninayozungumza pia naomba Mwenyezi Mungu anitie katika hayo masikizi na mimi ni mwenye kufuata. Hadithi ya an Salman al-Farisi radhiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala wastakthiru fihi min arba'i khisalin, katika Ramadhani fanyeni wingi kwa mambo manne. Wayajua ndugu yangu hayo? Ikiwa wayajua basi wewe ni al-alimu al-allama al-fahama, barakallahu fika, ni mwanachuoni mkubwa. Lakini kama kina sisi, kama mimi sijui, hebu tusikize masikizi yetu ambapo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama atuambia fanyeni wingi katika Ramadhani katika mambo manne. Natumai tayari mshafanya hamu ni nini. Hata mimi hapa ninayozungumza nina hamu, nataka nijue hii hadithi ni gani, mambo gani manne hayo ambapo kwamba tukiyafanya mambo kama hayo yatakuwa maana yake ni tumefuata amri ya Mtume. Tena istakthiru fihi, katika Ramadhani fanyeni wingi, si malanti. Hii ni hadithi si ya malanti, ni mambo ya Ramadhani haya, tufanye wingi katika mambo mane haya. Mpenzi wangu, rafiki wangu, mwendani wangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khislataini turduna bihima rabbakum, mambo mawili mamridhisha Mola wenu. Sasa ni raha gani kulifanya jambo Mwenyezi Mungu wallahi aridhika, na ni uchafu na ni kaswatul qalbi namna gani kulifanya jambo Mwenyezi Mungu aridhiki. Ewe mwanadamu mzito wewe. Ndio leo Swahili wakwambia huyu mwanadamu kuweza kwake ni kule kwamba baada ya kufa atatiwa katika mtanga, ataemezwa na ubao na majiwe juu, basi hapo ndio ameshatosheka huyu mwanadamu. Khislatain, mambo mawili yamridhisha Mola wenu, na wa khislataini la ghina bikum anha, na mambo mawili yani hayana uepukano nayo mambo kama hayo. Mambo mawili yamridhisha, na mambo mawili haya hatuna budi nayo. Haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Wa amma alkhislatani allatani turduna bihima rabbakum, ama hayo mambo mawili ambayo kwamba wamridhisha Mwenyezi Mungu, yasikize ndugu yangu, ikiwa wayafanya sema alhamdulillah Ala hadhihi ni'ma. Ndugu yangu, kama mambo haya uyafanya katika Ramadhani, shukuru Mwenyezi Mungu. Kama huyafanyi, basi bunsikize mimi, ikiwa una haya kuyaleta mambo haya kwa dhahiri, basi yalete kwa siri. Mambo mawili yamridhisha Mwenyezi Mungu, mambo mawili hatuna budi nayo. Sasa mambo mawili ambayo kwamba yamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikwambie, Allahu Akbar, Allahu Akbar wanayoyafanya haya, Allahu Akbar, lakal hamdu ya Rabbi, wanayoyafanya. Mimi nasoma hadithi, sisemi na sheni hapa wala Taifa Leo, na kusomea hadithi ya Mtumi, na hadithi ya Mtumi ni mazungumzo ya Mtumi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtumi haropoki ropoki bwana, anapozungumza huwa ni wahyi ama ni ilhamu. Mambo mawili yamridhisha Mwenyezi Mungu na mawili hatuna budi nayo. Haya, sikize hiyo. Nafikiri masikio yako taka kusikiza ni gani? Ni yapi hayo mambo ambayo kwamba hata Ramadhani watu huyaleta? Mtume akasema, fashahadatu an la ilaha illa Allah wa nastaghfiruh. Ni kule kusema katika Ramadhani mashahada na kuita istighfari. Ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah. Tuko hapo, shahada na istighfar. Wewe leta, ayuha almu'minu almukhlis, wewe leta. Na kwa nini huleti? Kwa nini huwasikizi ulamai wasema nini katika mambo kama haya? Kuna watu tayari pale zikiitwa mashahada hapa na msikitini hutoka utuambia ni makelele. Si makelele shekhe, fanya heshima, fanya na adabu. Hii ni hadithi, ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, ni hadithi. Na ukisema hili la kwanza, haya mawili ndio tumridhishe Mwenyezi Mungu, shahada ya kumkubali Mwenyezi Mungu, hakuna Mungu apesaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, astaghfirullah. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara. Tusionekana sisi tunaleta mashahada na makopo tukaambia sisi tunafanya fujo. Afadhali unyamaze au toka tu, lakini sema haya mambo gani haya? Kuna baadhi ya watu waliingilia neema za Mwenyezi Mungu, walikufa kukata roho, walikuwa hawana adabu. Basi ile mauti ule utungu wa mauti ilibidi autafuna ulimi wake kama kutafuna nyama choma na maini, wallahi, kwa sababu ulimi alikuwa huna adabu. Fanya heshima, waangalia wale wanaoleta kina nani, si kwaya. Leo hukwambia mashahada ya Ramadhani ni kwaya. Hii ni kweli ndio Uislamu? Hii ndio adabu? Sasa basi haya mambo mawili nilikutajia mimi yamridhisha Mwenyezi Mungu, fa shahadatu an la ilaha illa Allah wa tastaghfirunahu, ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah. Tumekosa wapi sisi hapa? Hata tufanye sisi ni wajinga, hatumo. Chunga ulimi wako. Wa amma allatani la ghina bikum, haya mawili haya kwa maanake hatuna budi nayo. Watasaluna Allah aljannata, ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pepo. Wataudhuna minan nar, ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah, nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Tunataka nini sisi baada ya hapo? Ndio mimi nasema ana lastu bialimin, mimi si mwanachuoni, lakini katika kupinga kitu, ikiwa wewe umeshika upande huu, basi muate ule aloshika upande Ule na yeye aangalie vile anavyokwenda, kwa sababu alaysa Allahu biahkamil hakimin. Wewe wataka kumhukumu mtu kusema kwamba haya mashahada ni makelele na ni hapa. Watasaluna Allah aljannata wataudhuna minan nar, ndio hivyo hivyo. Ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, nasaluka aljannata, pepo hiyo, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Pepo bwana, hakuna jicho lililoona wala masikio. Pepo bwana, wewe hutaki pepo? Kuna wakati mzuri wa kuomba pepo kuliko Ramadhani bwana. Pepo bwana, wewe ukizungumza hiyo pepo fahadith wala haraja, utakuwa wewe umeketi katika kitanda chako kile, baigani baigani hizo kwa kizungu, tanda ni kubwa, peka nkupeke, na huku dirisha lako angalia mnazi, madafu. Basi wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kule kulitamani kwako ule mnazi utakuja mpaka kwenye dirisha lako, ianguke ile nazi itakayo. Chembelecho Waswahili kwambia hunu na hunu mtunde maua, utaona itazunguka itazunguka itazunguka, utalishika lile dafu. Dafu sisi sikunwale maji ndani, basi wallahi lile kumbi lake ni tamu kushinda ndani. Hiyo ndio pepo. Ndege namna hiyo hiyo, angalia ndege wapita, mamtamani ni bita ni keringende ni kuku kupita juu kule, umemtamani. Basi vile kumtamani umeshakuletewa katika sahani vile utakavyo wewe, amepikwa vile utakavyo wewe. Hiyo aljanna ndio tumwombe Mwenyezi Mungu pepo bwana. Hapo kuna hurul ain. Wallahi tuambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hurul ain mmoja tu huko akatungia lile jito lake tu akaiangalia dunia, dunia yote itakuwa na furaha. Ehe, umuone mwenyewe itakuwaje? Nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nari, bwana tujilinda na moto. Wajua moto wewe? Isikize sifa ya moto. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadhuqu al'adhaba, wale watakao kutiwa motoni ule mwili wao, tena si mwili kama hunu, ni jili, jili likubwa kabisa, ile jitwa jitwa, kifua kifua, maanake upate kuchomeka pole pole. Basi kullama nadijat juluduhum, kila ile ngozi zao zikiteketea na zikiviva zikawa makaa, utakuwa kabisa jibu jibu. Badalnahum juludan ghairaha liyadhuqu al'adhab, upate kupata adhabu tu. Ndio tunajilinda na moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia moto hunu tu tunauwasha hunu, ikiwa ni gesi, ikiwa ni kuni, ikiwa ni keke kibiriti, ikiwa ni spaki, hunu umezinywa mara 70. Ndio hiki kipande cha 70 hutumia sisi wanadamu. Unaudhu bika minan nar, wewe hutaki fari kama hili au hutaki wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuokoe na moto? Sasa mambo mawili haya yamekuwa mambo maana jamani, mambo mawili yamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nao ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa nastaghfirunahu, na kumtaka istighfari. Na ya pili hatuna budi nayo, nao ni kumwomba Mwenyezi Mungu pepo na akatokwa na moto. Hii ni hadithi khusus haswa katika fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi kuna watu wengine hawaleti, wengine watakuwa hawajui faida yake, na situtiwe katika hati ni dhaifu na nini. Haya masala ya elimu jamani, ni tuwatie wenyewe. Mimi na wewe tunajua nini bwana? Tunajua nini? Hii huku nkuraghibishwa, huku tukimwomba Mwenyezi Mungu, waambiwa wewe umwombe Mwenyezi Mungu pepo na kulinda na moto, huku nkuraghibishwa. Wallahi hii ni tarkizi, watu waete la ilaha illallah katika Ramadhani, waete na istighfari katika Ramadhani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, wallahi inni la astaghfirullah fil yawmi akthara min 70 marra, mimi kwa siku moja naleta istighfari kumwomba Mwenyezi Mungu zaidi ya 70, hata milioni Mtume alikuwa akileta. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asokuwa na dhambi wote istighfari, na wewe na mimi tumewekewa jambo kama hili ili katika Ramadhani liwe ni special, liwe ni mahususi kwa sisi. La ilaha illallah fi ayami Ramadhani, istighfari katika Ramadhani, kumwomba Mwenyezi Mungu katika Ramadhani pepo na kujilinda na moto. Haya ni masala ya Rabbi, hatukuzungumza hapa kuwatilia kombo wale ambao kwamba wao hawaleti, lakini wale wanaoleta wana usawa, na pengine isikupikie ikakupitia kwamba ni makelele ama ni fujo. Ile sauti kubwa, manake kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twafurahi sisi tukisema, tukileta mashahada na tukileta istighfari, na ndiyo faida kubwa katika Ramadhani ipatikanayo. Wewe angalia, kwa sababu ya hizi nyuradhi utaiona Ramadhani imekuwa ni sahali. Tia tarawehe sawa, tia tahajjud pia, lakini tia na maneno haya tuliyokuambia, ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah. Maneno mawili haya yana uzito kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yana upendo. Nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Hapo pana lutfi na urahimu na unyonge, ni unyonge ya Rabbi, nasaluka aljannata. Na kuna watu pale wanaposema nasaluka aljannata waisema kwa sawa sawa ile kun fayakunu, wao wako peponi. Maneno yao leo tayari raqibu na atidi ameshakuandikia wao inaitwa pepo. Wa na'udhu bika minan nar, an-nar yashwi wujuha bisa sharabu wa sa'at murtafaqa. Wallahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kuna watu watakuwa wako motoni na hawa walioko peponi huku wawaona katika hukumu ile wawaona, basi wale watu wa motoni watatamani tupewe na sisi kama ni zabibu, ni matufaha, ni hayo maembe, zitu za mulazo tupende na sisi. Hikaya ya hadithi ikasema ni kwamba wale jamaa tuwapekeni, iangalie tena kapu kapu hapo tena kitunga kitunga hapo dishi dishi, ati mwataka kupewa. Wallahi wewe wataka ile kiu yako na ndaa yako zikirushwa zile kupewa nyinyi, basi saa ile ile zitateketea. Pengine utataka tena maji, basi ile jasho lako na choo chako na mkojo wako ule waikojolea na ile mijinyama kwa kuteketea ile yaanguka anguka, ndio utapewa wewe. Si wataka maji wewe? Si una kiu wewe? Ile karai ama dishi ama sufuria, basi Qur'ani yasema yashwi wujuha, yani kabla haijafika ile dishi, basi zile ngozi zako za shururuka zozo wenyewe kwa sababu ya harara ile ya moto na lile dishi au karai ziliomo ndani. Ehe, ukinywa itakuwaje? Ya Rabbi, la ilaha illa Allah, ya Rabbi, Mola wangu, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, tuokoe na moto kama huo, ya Rabbi. Itakuwaje? Kitu hakijaja, hujarushiwa, hakijafika kwako, ule uso wako umebaki ni mifupa tu, ngozi za matavu zimetoka, macho yametoka, shingo imetoka, nywele zimeteketea kabla hujanwa. Haya, sasa ukinywa itakuwa vipi? Ya Rab, ya Rab, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.